Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم Allah الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى Allah عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا Allah وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع Allah ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول Allah، السلام عليكم ورحمة Allah وبركاته. Ndugu zangu, tukiwa tunaendelea darasa yetu kitabu Hikmatu min at-Tarikh ma baina wafati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila maqtal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu sana 61. Tunaishi na khalifa wa nne wa Kiislamu baada ya Abubakari, Umar, Uthman. Sasa tunaishi na Ali. Na darasa yetu iliyopita tulizungumzia moja katika matukio makuu yaliyotokea kipindi cha uongozi wake Saidina Ali. Mwanzo mwanzo kabisa uongozi wake ni Maarakatul Jamal. Nisema imeitwa Maarakatul Jamal, ndani yake alishiriki katika mapambano hayo, alikuwemo Bi Aisha akiwa na ngamia. Kwa mtazamo wa dhahiri na utakavyohadithia na watu wa hasa usitokea mema Uislamu, basi unaweza kuwa na tafsiri mbaya sana, lakini ukweli ni kwamba Talha, Zubairi, Aisha hawakuwa kama ambavyo wengi wanavyozungumza wametoka kwenda kupambana na Saidina Ali kama kiongozi, la, ila hali ile ilisababishwa na kundi la wabaya Asabaiyun, hawa asili Mayahudi, walivyoona kwamba Saidina Ali ametokea na kundi la Bi Aisha akiwa Talha na Zubairi wamefahamiana, kumbe ilikuwa ni kutofahamiana tu, si tafahum, hakuna haja. Wakalala kwa amani kabisa, shwari. Hawa wakaingiza fitna, wakaenda kuvamia kundi la huku, wakaamini kwamba hawa huku wamesalitiwa na hawa, kwa sababu vamia maana akakimbia kujulikana ni nani, na wakavamia kundi la huku wakajua wamesaliti. Hali ile ikaamsha ari na watu wakatumia fursa hiyo, wakatokezea mapambano mpaka ngamia wa Bi Aisha akatumbuliwa katika vita hiyo. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vinaibua hisia na vikasababisha baadhi ya watu kuonekana kutoridhika na kile ambacho kinachoendelea katika utawala wa Saidina Ali ni swala la wale waliomuua Uthmani. Kwa nini Saidina Ali hakuchukua hatua ya kuwaua kama sheria inavyosema? Waman qutila madhluman faqad ja'alna, atakayeuliwa halikuwa amedhulumiwa, faqad ja'alnahu waliyan sultana, faqad ja'alnahu sultanan fala yusrif fil qatl, tumemwekea mtu mwenye nguvu ambaye ni wali wake, Atasimamia kadhia hii. Kwa hiyo msifanye israfu katika swala hizo la kutekeleza hukumu. Kwa hivyo baadhi ya wadau ambao walionekana ni wako karibu kama Muawiya ibn Abi Sufyan ibn Ammi Uthman, kwa hivyo wakawa na mashtaka, kwa nini hawa watu waliomuua Uthman hawakufuatiliwa na wakauliwa kwa mujibu wa sheria, wakati Qur'ani iko wazi, waman qutila madhluman faqad ja'alna liwaliyihi sultanan fala yusrif fil qatl. Aya iko wazi, kwa nini imeshindwa kutumika hii? Kwa hivyo leo tuendelee na darasa yetu kujibu hoja hiyo. Limadha lam yaktul Ali qatalata Uthmana? Kwa nini Ali radhiallahu ta'ala anhu warda hakuweza kuwaua wale ambao waliomuua Uthman ibn Affan? Muislamu maeneo kama haya, yani uwe very sensitive katika kuyasikiliza na kuelewa hoja na point. Vipengele kama hivi ndio huwafanya watu wakashindwa kuelewana, mwisho wa siku wakaibua fujo lisilotarajiwa. Sisi kama kweli tuangalia vyema Qur'ani na Sunna Mtume sallallahu kweli kweli, in deeply hasa, sisi ni watu wengine kabisa katika mafanikio. Lakini tukiangalia dhahiri na sio makini, basi hakika tunajikuta na wakati mgumu, tunafanya yasiyotarajiwa kufanywa, mwisho wa siku ni kuharibu zaidi katika maisha ya Uislamu na Uislamu kwa ujumla. Kwa hivyo wanasema Ali radhiallahu ta'ala anhu warda kana yanzuru nadhara maslahatin wa mafsada. Ali radhiallahu ta'ala anhu yeye alikuwa akitazama kwa mtazamo wa maslahi na mafsada, maslahi na maharibiko, maslahi baina ya kutekeleza hili ambalo linadaiwa na kuliacha, wapi kuna maslahi zaidi na wapi kuna madhara zaidi. Kwa hiyo Ali kana yandhuru nadhara maslahatin wa mafsada, akiangalia zaidi mtazamo wa maslahi pamoja na madhara katika kutekeleza hilo. Faraa, akaona Ali anna almaslahata, kwamba maslahi taktadhi ta'khir alqisas, kwa hakika maslahi hasa kwa jambo hili yanapelekea kuchelewesha kulipa kisasi. Tusifanye haraka kuwatafuta wauaji na tukafanyia kisasi, tusifanye haraka hivyo. La tarkahu, sio kuacha hukumu hiyo ya kisasi, ila tucheleweshe. Kwa mazingira tuliokuwa nayo sasa ni vigumu kutekeleza hili. Fa akhara alqisasa min ajli hadha, kwa hiyo akachelewesha kulipa kisasi kwa ulimwengu wa Uthmani kwa ajili hii. Na kama mnavyotambua kwamba sisi dini hii hatuitekelezi kwa miono yetu tu moja kwa moja, twaitekeleza dini hii kwa maelekezo ya Allah mwenyewe tabaraka wa taala na kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yawezekana ukaipata dalili directly kwenye Qur'ani au kwenye Sunna au indirectly, lakini yote hayo yapo. Katika mtu alikuwa anajua dini hii ni kitu gani na akafika pahala kutamka kweli, anawaambia watu, jamani nyie, lau kana dinu birra'i, ingekuwa dini hii inakwenda kwa mawazo ya mtu binafsi, lakana asfala alkhufi aula min ala, ingekuwa kupangusa chini ya khofi ni bora kuliko juu yake. Falaqad raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamsahu ala, Mtume alikuwa akipangusa juu sio chini. Kwa hiyo dini haiendi kwa mawazo na muono binafsi wa mtu. Dini tawqifia, ulivyoelekezwa ndio vile vile utekeleze. Ali radhiallahu ta'ala anhu ni miongoni mwa watu hao wanaojua nini maana ya sunna, ni ipi nafasi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanafahamu Uislamu huu, ili uwe Muislamu basi vitu viwili hivi ndio upeo wako na ndio muono wako katika dini yako. Kwa hivyo alifanya hili, akaakhirisha kisasi kutofanya muda ule.
Kwa nini kafanya hivyo? Anasema kama faala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi hadithati al-ifki, yeye aliyafanya haya akijigeza, akichukua maelekezo kwa Mtume Muhammad sallama katika ile tukio liliitwa hadithatul ifki, tukio la uzushi, ambapo alizushiwa Bi Aisha jambo baya sana ambalo lilitibua na kuharibu mazingira ya Uislamu wakati huo. Wakatokea tukio kama hili zito kama hili ambalo Mtume limemkuta. Ali alijenga hoja kupitia maeneo hayo. Vipi na ilikuwaje? Wadhalika annahu, na kwamba yeye mjumbe wa Allah takallama fi Aisha radhiyallahu anha, wadhalika, na kwamba annahu, ya kwamba takallama fi Aisha radhiyallahu ta'ala anha ba'dhu nnasi, walizungumza kwa kadhia hii kuhusiana na Bi Aisha. Baadhi ya watu kuna mambo walizungumza na mengine alikuwa si mambo sahihi, mambo mabaya dhidi ya Bi Aisha. Wa min ashhari man takallama fi Aisha, na miongoni mwa watu maarufu zaidi waliozungumza juu ya swala la Bi Aisha ni Hassan ibn Thabit, shairu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, mshairi huyu wa Mtume sallallahu alizungumza naye. Wa Hamna bint Jahsh, na Hamna bint Jahsh naye alizungumza katika kadhia hii. Wa Mistah ibn Uthatha, na Mistah ibn Uthatha naye alizungumza. Sayyidina Ali alipofuatwa na baadhi ya watu, na yeye aseme, anasemaje juu ya tukio hili, na hali ishajitokeza, ishaonekana dhahiri. Muislamu, katika maeneo ambayo mimi na wewe leo tujifunze na tuwe makini katika maisha yetu haya sisi, sawa ukiwa ni kiongozi wa chini kwa maana ya kaya, kati au juu, kuwa makini sana na haya mazingira ni hatari sana. Bi Aisha ametaakhari, ameachwa nyuma, halafu anaonekana anakuja na mnyama akiwa juu ya mnyama yeye, alafu kuna mtu mwingine akichunga na mnyama akija naye. Wazushi wakatumia mwanya huu, wakasema, wakaleta dhana mbaya ilivyokuwa Bibi Aisha kabakia nyuma, kaacha msafara. Halafu leo anaonekana kuna mtu mwanamme ambaye anamuongoza yeye akiwa juu ya mnyama. Kuna nini hapa? Basi pakazushwa fitna hapo nyingi. Baadhi ya maswahaba waliingia vichwa vichwa na wakasema katika masuala haya, wakiwemo hawa ambao tumeyazungumza, Hassan ibn Thabit wa Hamna bin Jahsh wa Mistah ibn Uthatha. Ali alipoulizwa juu ya kadhia hii, basi yeye atawakaf, sisemi lolote, sisemi chochote katika kadhia hii. Mara nyingi watu wenye akili na mtazamo wa mbali huwa hawasemi kitu ila baada ya kutafakari. Hawezi akakurupuka tukakuwa tu fulani kasema na yaseme, hata kama namwamini kiasi gani, bado yule mwanadamu hawezi kurupuka tu akasema, anakuwa na utulivu. Na mazingira tulionayo sasa Waislamu yanapaswa tuwe na hali hii kwa asilimia zote. Wa kana alladhi tawala kibrahu, na alikuwa yule ambaye aliyesimamia hasa jambo hili, ukubwa wake hasa ni Abdullah ibn Ubay ibn Saluli. Huyu bwana alikuwa kinara, alikuwa kinara katika jambo hili la kuzungumza kuhusiana na Bi Aisha na dhana mbaya na tuhuma mbaya. Basi alikuwa ni Abdullah ibn Ubay ibn Saluli. Fasaida an-nabiy sallallahu alayhi wasallama al-minbara, Mtume Muhammad sallama akapanda katika mimbari. Uislamu hali ilikuwa mbaya sana, hali haikuwa shwari, mazingira yalitetema vibaya mno. Aisha analia tu, Abubakari hana cha kusema, maneno mazito. Nini kilichotokezea? Mtume akapanda katika mimbari, waqala, na akasema, man ya'dhuruni fi rajulin wasala adhahu ila ahli, nani ambaye ananiondoshia mimi lawama Kwamba nikichukua hatua sitolaumika kuhusiana na mtu ambaye wasala adhahu ila ahli, maudhi yake bwana yamefika mpaka kwa mke wangu. Wasala adhahu ila ahli, maudhi yake yamefika mpaka kwa mke wangu, kwa ahli yangu. Yani Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, huyo mtu ni Abdullah ibn Ubay ibn Saluli. Faqama Sa'd ibn Mu'adh, mmoja katika watu wa Madina, Ansari. Sa'd ibn Mu'adh akasimama, wakala na akasema, ana a'dhuruka minhu ya Rasulullah, mimi nakuondoshia udhuru, nakuondoshia lawama kwake mjumbe wa Allah. Huyu achukuliwa hatua, na hatua zake ni mboko tu, achezee bakora. In kana minna ma'shar al-Aus qatalnahu, na ikiwa ni katika sisi enyi jamii ya watu wa Ausi tutamuua. Wa in kana min ikhwanina al-Khazraj, huyu Muadh alikuwa ni al-Aus Ausi. Wa in kana
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.